Sio kimzaa mpaka ofisini. Kama kuchapa kazi, achapa kazi kweli, wewe Msukuma na wewe Msukuma, mimi Mzaramo Bagamoyo. Iwe paka ufanye kazi, sio kubabaishana. Sawa. Na lingine, Mwenyezi Mungu, kuna watu wamejenga chini ya bomba la Wasco na kila kitu. Mnalifikiria vipi na maji taka? Tunataka hivyo na Mungu akujalie kwa hivyo.
Sana majumbani hazisombwi kwa wakati. Unaweza ukakaa nyumbani kwako na takataka mwezi mzima hazijasombwa. Wale jamaa wakija wakisomba mara moja, basi wanakuambia ulipe pesa. Hata zile ambazo wewe umechimba shimo nyumbani kwako ukafukia, watakuambia lazima ulipe pesa. Sasa usombaji wa takataka kwa kweli uzingatiwe. Taka hazisombwi. Toka mwezi wa 9 umeanza, takataka hazijasombwa mpaka mwezi wa 10 huu umeanza. Hilo swala lishughulikiwe.
Maana taka zinakaa mwezi mzima, miezi miwili mpaka funza wanaanza kutoka. Kwa hiyo mvua ikinyesha, ukiangalia hapo unaona, nadhani sura unaiona hizi kwamba imetoka taka, wametoa majumbani, wamerusha kwa sababu ya mvua iliponyesha, watu wameanza kumimina. Hili swala la taka toka mwaka juzi linaleta kelele. Hapo wenyewe wakija wanaanza kuwa wanakamata na watu, watu wanadai taka mjachukua, wakipita tu mwezi mmoja wanachukua, wanataka chukua ya miezi minne, mnataka kuwa kuwalipa, lakini taka tu nakaa nazo, kulipa sio tatizo. Tatizo ni kukaa na taka ndani. Wangekuwa wanakuja kila mwezi angalau wanatuingizia gari, isingekuwa kuna tatizo ya kuwalipa.
Meya yuko wapi kwanza? Meya nawe sogea hapo tuambie manispaa mnafanyaje kuhusiana na swala?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikupongeze kwa ziara ambayo umeifanya katika manispaa yetu ya Ilala, hususan kwenye kata ya Buguruni, na tuzichukue hizi changamoto ambazo wananchi wamezieleza, lakini kikubwa lilizungumziwa hapa swala la greda. Ikumbukwe wiki mbili zilizopita
Taka tu kila tunataka taka kwanza.
swala la taka tulipata changamoto za wakandarasi. Wananchi wengi wanalalamika kwamba taka hazizolewi kwa mujibu wa makubaliano kwamba kwa mwezi mara nne, na tulichokifanya kama manispaa tuliwaita wakandarasi wote, na ikumbuke kwamba wakandarasi hawa wakubwa wanaosafisha mjini tumewapa hizi kata ndogo za huku maeneo ya nje ya mji ili mradi waweze kutusaidia. Katika makubaliano yetu na malalamiko ya wananchi tumekubaliana kwamba kuanzia tarehe 1 hiyo unaoanza ni kwamba wao watazoa kwa mara nne. Kwa hiyo ikiwa hawatatimiza yale masharti ambayo sisi tumewapangia ni kwamba tutavunja mkataba. Hicho ni kikao ambacho tulikifanya baada ya kupata malalamiko ya wananchi Buguruni.
Jamani, mnasikiza habari ya taka lakini?
Lakini la pili, ilitakiwa kwanza wanipongeze na kunishukuru. Nilikuja kwenye kikao cha wananchi kwenye shule ya msingi ya Buguruni Kisiwani. Wananchi wenyewe wakaeleza changamoto na kuomba greda. Nikalileta greda ambalo lilitumika kwenye mtaa huu wa Mivinjeni. Baada ya hapo nikapata malalamiko kutoka kwa mwenyekiti kwamba mtaa wa Kisiwani nao haukupata greda. Kwa hiyo greda tukalihamishia kwa Waitara. Kwa hiyo nilichokifanya nilimuomba mtu binafsi akaleta greda huku na likachonga hizi barabara ambazo wenyewe wanazizungumzia. Tatizo kubwa au changamoto ya wananchi ni kwamba hawahudhurii ile mikutano ambayo inaitishwa na viongozi wa serikalini. Lakini issue kubwa ni kwamba diwani wa hapa ni wa upinzani, lakini mimi nimeleta maendeleo kwenye kata ya wapinzani. Hilo kwanza litakiwa walipongeze na wanishukuru.